Majira ya upendo wangu wa ukweli yamesoma kwenye saa yako mbovu iliyokuonesha tofauti na nilivyotaraji. Trafiki wa shari amelisimamisha pabaya penzi letu, pabaya sana. Furaha yetu ilianza kama simulizi tamu ya mapenzi iliyosimuliwa na mtu asiyejua namna ya kuhadithia. Ilianza kama wewe kunisikiliza jinsi ninavyojisikia na mimi kukueleza namna nisivyopenda kukupoteza. Ikawa hivyo. Maneno yangu hayakukushawishi lolote. Kwako nilikuwa kama sanamu ambalo mchongaji wake hakujua kazi yake vyema. Zikaja siku ambazo sikuchoka kukufikishia shida zinazonikabili kitandani kila baada ya kupokea meseji yako ya sitaki unisumbue. Zikaja nyakati ulizoumizwa na huyo uliyechagua kumuita furaha yako, na yeye akawa na furaha yake tofauti na wewe. Nikakupokea kama ushindi wa taifa kwenye nchi iliyopata uhuru baada ya vita. Sehemu pekee tuliyogombana ilikuwa ni ndotoni tu na sio baada ya kuamka. Irene, nikakupenda na kukuahidi kila kitu, nikasahau ninamiliki vichache tu. Leo simu yangu imeingia meseji chungu iliyokosewa kutumwa na wewe. Umemtaja jina lake kama mwanaume wa maisha yako, na nafasi yangu hata ya urafiki tu sikuiona kwenye meseji yako. Imeniumiza, imeniumiza sana Irene. Mimi niliamini mahawara hawachani, lakini sikujua kama kanuni hiyo inafanya kazi kiasi cha upendo wangu kwako kuonekana si lolote. Irene, Irene, mapenzi yangu ya gharama kubwa umeyauza kwa thamani isiyolingana hata na neno bure. Irene, Irene, nasema asante kwa hili. Nitaitumia simulizi yetu kama onyo kwa kila atakayetaka kujua mapenzi ya uongo yanakuwaje. Kwa heri Irene.